اللهم إن كان محسنا فتجاوز في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، وجازه برحمتك رضاك، فتنة القبر وعذابه، ووسع له في قبره وأرض جنبيه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين الرحيم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Mtu mwema ukiondoka duniani, watu wanaacha shughuli zao, wanakuja kukusindikiza. Kwa hiyo utajipima, na hatujui sisi tunajipima vipi, maana bado tuko hai. Tutasindikizwa kama tulivyomsindikiza mzee. Wa in dalla yadullu ala anna hadha sheikh kana murabbia, inaonyesha mzee alikuwa mlezi, mzee alikuwa kimbilio la watu, mzee alikuwa na taamal, ana mahusiano na watu aina zote, na ndio maana kila mmoja alivyosikia kuondoka kwake ameshtushwa. Kama tadinu tudanu wa bilkaili lati takilu tuktalu, jinsi utakavyoishi na watu ndivyo watakavyokuchukulia. Ukiwadharau watu, watu watakudharau. Ukiwakebehi watu, watu watakukebehi. Ukiwanyanyasa watu, watu watakunyanyasa. Lakini ukiwafanyia watu wema, utafanyiwa wema. Mzee kafanyiwa wema, alhamdulillah. Amekufa mwezi wa Ramadhani, amekufa kifo ambacho ni cha kawaida, hajadhalilika, hajateseka, ghafla tu ameondoka. Na hii yote ni kwa sababu inatokea katika maisha, inaweza mkashibana na mtu kiasi ambacho akitangulia mwenzako na wewe unafuata. Mzee SINKALA tumemzika katika maeneo hii, wamepishana siku 5 tu na mzee Sefu. Walikuwa ni marafiki, wanakaa sehemu moja, mtaa mmoja. Mzee Sefu katangulia na huyu alimsindikiza mzee Sefu, lakini na yeye leo kamfuata. Na hii ndio siri ya kifo kwa watu wote. Kwa hiyo ndugu zangu mliohudhuria hapa, haya mawaidha ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Nabii Musa aliambiwa, ya Musa, la tansa almauta fa inna almauta la yansaka, kifo hakina ubaunsa. Hapa ndo mwisho wa mabaunsa. Kifo hakina ubaguzi wa matajiri. Hapa ndo mwisho wa matajiri. Kifo hakina kumuonea huruma maskini wala fakiri. Hapa ndo mwisho wa mafakiri na maskini. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Haihitajiki una IQ kiasi gani, unakubalika kiasi gani, una hadhi kiasi gani, smartness yako iko vipi, smile yako iko vipi, haijalishi. Idha jaa ajaluha la yastakhiruna saa, ukifika muda uongezewi hata sekunde. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, hadha baitun haqiqiyun. Kama unawaza kujenga gorofa, kama unawaza kumwaga zege kwenye jumba lako, mwaga zege kaburini. Anza kumwaga kwa kufanya matendo mema, na matendo mema huwezi kufanya peke yako, wafanyie watu matendo mema. Ishi mwenyewe na nafsi yako vizuri, ishi na ndugu zako vizuri, ishi na jirani zako vizuri, ishi na jamii ya watu aina yeyote bila kubagua jinsia zao wala rika lao. Ukifanya hivyo, ukiondoka watu watalia machozi. Yabna Adam waladatka ummuka bakian wannasu haulaka yadhhakuna surura. Ewe mwanadamu mlokuja hapa, siku unapozaliwa pale Meta au unazaliwa pale Muhimbili, mama yako anajifungua kwa tabu, wakati unatoka wewe unalia, watu wanashangilia, wanacheka. Waladatka ummuka bakia, wakati unazaliwa unalia na hakuna ambaye hajalia. Na daktari au nesi, mtoto anapozaliwa hajalia, atampiga hata makofi ili alie. Kwa hiyo kilio ndio kilikuwa uhai wako. Hatujui kilichokuwa kinakuliza. Wataalamu wakasema fa'mid ila amalin, fanya matendo mema katika hii dunia ya fujo, hata takun yauma mautika anta dhahikan wannasu yabkuna, mpaka sasa siku ya kuondoka wewe ucheke, watu walie. Ni hasara kubwa Siku unazaliwa unalia, siku unaondoka unalia. Ni hasara kubwa. Siku unazaliwa watu hawana habari na wewe, na siku unakufa watu hawana habari na wewe. Ni hasara kubwa sana hiyo, na tuizingatie. Sisi tuliobaki tuendelee kuchuma yale matunda na mema yanayoachwa na wazee wetu. Hizi ni tunu, hizi ni hazina, ni vichwa hivi vinaondoka, vimeondoka, vimetuachia nini? Tufate nyenendo zao, tufate tabia zao, sisi tuige yale waliokuwa wakiyafanya, nasi tutapita salama katika njia hii ya dunia. Na kama tulivyoambiwa, hii dunia ni ya kupita, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa maisha ya dunia ila ni starehe ya muda mfupi. Wako wamelala hapa wameacha magorofa, wako wamelala hapa wameacha magari ya kifahari, wako wamelala hapa wameacha wake zao wazuri, watoto wanasoma pazuri, lakini wameondoka, wamelala katika nyumba hizi ambazo hatujui wataamka kwenye usingizi huu lini. Kwa hiyo tujitahidi mimi na wewe, tukiondoka kesho na kesho kutwa tupokewe vizuri na Mwenyezi Mungu, kwa sababu huko ndiko tulipotoka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wale wenzangu na mimi wanasema everything is nature. Nature haishii hapo tu. Sisi tumetokana na udongo na tutarudi kwenye udongo, na vile vile tutafufuliwa kutoka kwenye udongo ili tufufuliwe na kulipwa siku ya Kiyama. Aliofanya mema alipwe mema na aliofanya mabaya alipe mabaya. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna. Mtakwenda kueleza mlichokifanya duniani. Ikiwa ni mwanasiasa, simama kwenye siasa yako vizuri, ili ukienda kwa Mungu ukatetee kile ulichokuwa ukifanya. Ikiwa wewe ni mchumi, simamia uchumi wako, ishi na watu vizuri, acha kunyanyasa, acha kiburi, acha majigambo, acha majivuno, kwa sababu mwisho wetu ni hapa. Hakuna dini hapa. Mashekhe wanalala, mapadri wanalala, maamuma wanalala, wanawake wanalala, watoto wanalala, sote mwisho wetu ni hapa. Kwa hiyo hakuna haja kufanyana fujo. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli ni msiba mzito sana, na kwa kweli inahuzunisha, lakini ndio njia yetu, sisi sote tutaelekea huko. Kwa hiyo cha muhimu hapa ni kumwombea tu na yeye mzee wetu aweze kwenda na Mwenyezi Mungu ampatie pepo katika pepo zilizokuwa bora inshallah.
Mimi binafsi niseme nimeguswa na msiba wa mzee wetu Mzee SINKALA, maanake naamini Mzee SINKALA kwa upande wangu mimi binafsi naweza kusema Mzee SINKALA alikuwa ni mwalimu wangu wa siasa. Maanake mimi tangia nikiwa niko chipukizi Mzee SINKALA amekuwa ni kiongozi. Nikiwa vijana Mzee SINKALA namuona bado ni diwani, nikawa natamani najifunza kuwa na mimi siku moja niwe kama Mzee SINKALA. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alinijalia zile ndoto zangu za kuwa kama Mzee SINKALA, kama kuwa diwani, nami nilikuwa diwani. Lakini pia niseme Mzee SINKALA nilimfahamu hasa kipindi akiwa mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, nilimuona jitihada zake, harakati zake katika kupamba mji. Kwa hiyo niseme binafsi Mzee SINKALA ni mtu ambaye nilimfahamu kihivyo katika siasa, na niseme tu sina jambo jema zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika safari yake.
Naam, tuko katika maziko ya mzee SINKALA, miongoni mwa wazee ambao waliobakia wachache sana katika shughuli za dini na za kiserikali katika mji huu wa Mbeya. Leo hii ni siku yake ambayo ya mwisho tunamzika hapa. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Wazee wanazidi kuisha, wazee wetu wanazidi kuisha, tunasikitika. Waliobakia ni wachache sana. Kwa kweli hakuna jinsi, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amfanyie safari yake iwe nyepesi, amsamehe madhambi yake. Basi ni hiyo tu.
Jina ninaitwa Penieli Mwasango. Kwa kweli msiba huu wa mzee wetu SINKALA umetugusa watu wengi sana, kwa sababu alikuwa ni mzee mtu wa watu sana, alikuwa ni kiongozi katika ya maendeleo. Kwa kweli katika uongozi wake amefanya kazi nzuri sana, ametujenga katika misingi iliyo imara, na hakika tunasema kwamba Mungu amrehemu kwa aliko na ampokee.
Kwa kweli nasikitika kuondokewa na mzee wetu. Kwa jinsi nilivyomfahamu, alikuwa ni mzee mwenye hekima ambaye muda mrefu alikuwa akiishi na watu vizuri. Watu wengi walikuwa wakipata ushauri pale kwake. Alikuwa akitoa ushauri wa namna mbalimbali. Kwa kweli ni pengo kubwa tumepata.
Nimeguswa na msiba wa mzee huyu. Kwanza ni mzee wangu, baba yangu na yeye walikuwa rafiki sana, kwa hiyo mimi ni kama mtoto wake.
Na kwanza alikuwa ni kiongozi wetu huyu upande wa Chama chetu cha Mapinduzi.
Kwa hakika kabisa tuko katika huzuni iliyo kubwa. Huyu ni mzee wetu, muasisi wetu, pia vile vile ni msimamizi katika mambo ya Uislamu. Kwa hiyo tunatoa namna moja ama nyingine yale ambayo sisi yanatugusa katika umma, na hasa ukizingatia kama umoja wa maimamu, tunatoa pole sana kwa wote wale ambao ni ndugu jamaa wa marehemu. Mwenyezi Mungu awape subira, awape moyo wa uvumilivu inshallah.
Mzee wetu alikuwa muungwana, alikuwa mzee wa kutoa nasaha, alikuwa anapenda kuongea na watu aina yote, hajui kuchagua mtu.
Tusimame mara moja moja, itakuwa bora zaidi.
Tumepoteza mtu muhimu kwa kweli, tumepoteza mtu muhimu sana, ni mzee muhimu sana kwenye kata yetu ya Sokomatola. Lakini basi mipango ya Mwenyezi Mungu haina makosa.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Kubwa sana kwa mzee wetu mzee Sinkala. Mzee tulimpenda zaidi, kwa Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Kwa kweli tunashukuru kwa yale tufanyia katika ngazi ya chama, vile vile katika mambo ya dini, naye tuko naye sambamba.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Hivyo tunamuomba kwa Mwenyezi Mungu ampokee na muweke mahali pema peponi.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Amina.